Leo ni siku ya kwanza ya mwezi wa nane na ni siku ya Jumatano. Karibu sana, hii ni Daily News Digital. Kama kawaida, kila asubuhi na kusomea habari ambazo zinakuwa zimeandikwa kwenye magazeti yetu, na leo ni siku ya gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Mimi hapa nitakusomea vichwa vya habari ambavyo tayari vimeandikwa na magazeti haya, lakini kwanza nikusomea msamiati wa leo ambao ni neno muwala. Muwala maana yake ni uwiano uliopo baina ya vipengele vya fani na vya maudhui katika ushairi au kazi nyingine ya kisanaa. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili, ndio ambayo inatusaidia kutupa ufafanuzi wa maneno mbalimbali ya Kiswahili. Sasa nikusomee vichwa vya habari ambavyo leo vimejitokeza kwenye ukurasa wa magazeti yetu, na nianze na gazeti la Daily News. Kubwa ni mfuko wa hifadhi za jamii unaoshughulikia wafanyakazi wa umma kuanza leo, imeandikwa katika ukurasa wa mbele. Lakini mmiliki wa kampuni ya Lugumi apewa miezi 4 kukamilisha ufunguaji wa mfumo wa kielektroniki wa utambuzi wa alama za vidole katika vituo vya polisi wilayani. Katika ukurasa wa mbele pia habari hii imeandikwa. Lakini sekta binafsi Tanga yaahidi kushirikiana au kufanya kazi na serikali katika kutekeleza mradi wa bomba la mafuta. Lakini pia habari nyingine ni rais kuapisha makatibu wakuu, manaibu katibu wakuu pamoja na marasi leo. Katika ukurasa wa mbele habari hiyo imeandikwa na gazeti hili leo la Daily News. Kwenye upande wa michezo, riadha Tanzania wakwama kutuma timu Nigeria kushiriki mashindano ya Afrika. Na habari nyingine ni mcheza gofu mahiri duniani aahidi kuwekeza kwenye viwanja vya gofu Tanzania. Ni nani huyo na namna ambavyo atawekeza? Basi undani wake leo unapatikana kwenye gazeti hili la Daily News. Zanzibar yatangaza timu itakayoshiriki katika tamasha la utalii. Timu hiyo iliweza kuifahamu. Yote haya yanapatikana kwenye gazeti hili la Daily News toleo la siku hii ya leo, siku ya Jumatano na siku ya kwanza kabisa ya mwezi wa nane. Kwenye upande wa gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, nalo tayari limeshaandika taarifa, lakini kubwa ni wasomi wataja siri ya upinzani kuhama. Katika ukurasa wa pili tunaweza kuifahamu siri hiyo. Na mfumo mpya pensheni wa PSSF kuanza leo, imeandikwa katika ukurasa wa mbele. Lugumi anukia korti ya mafisadi. Lakini habari nyingine ni Muhimbili kuwafanyia upasuaji pacha walioungana. Habari hiyo pia nayo inasomeka leo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Lakini mwandishi Shadrack Sagati afa kwa ajali ya gari. Habari hiyo pia nayo leo iweze kufahamu namna ambavyo mwandishi huyo mahiri kabisa. Basi undani wake unapatikana kwenye gazeti hili la HabariLeo. Lakini wafanyakazi TSN namna ambavyo wanamzungumzia Dr. Yonas. Habari hii inapatikana ndani na hapo imewekewa kidokezo kwa juu kabisa ya gazeti hili, basi utaweza kufahamu ukiingia katika kurasa za ndani kuhusiana na taarifa hiyo. Kwenye upande wa michezo kubwa ni Mtibwa Sugar njia panda CAF. Lakini kuna habari ambayo imeandikwa kwa mfumo wa nukuu, nasema ni mapema kuihukumu Yanga. Ili uweze kufahamu aliyoyasema hayo nani na kwa nini ni mapema, basi gazeti la HabariLeo limekuletea taarifa hiyo kwa kina. Njooni muone mambo ya Uturuki, maneno yao Simba hayo. Basi hakikisha unapata nakala yako ya gazeti la HabariLeo ili uweze kusoma habari hizi za michezo. Lakini pia kuna habari za uchumi pamoja na za biashara zinapatikana kwenye magazeti haya yote. Lakini pia ni kuendelea kukukumbusha tu kwamba haya magazeti yana matangazo ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali. Ukipata nakala yako utaweza kuona haya ambayo mimi nakwambia. Lakini pia kuna makala ambazo zinaandikwa na waandishi makini na mahiri pamoja na picha safi zinazopigwa na wapiga picha wenye weledi katika masuala ya upigaji wa picha. Mimi naitwa Brown Jonas. Habari hizi unaweza ukazipata pia kwenye tovuti ya Daily News, lakini pia tovuti ya HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Utaweza kusoma undani wa taarifa hizo ambazo zinawekwa. Mimi nikutakie siku njema, lakini pia mwanzo mwema wa mwezi. Asante sana na kila jema.